Mimi first wangu anaitwa Wakesho, na Ali Hassan Joho anampenda sana, ni mtoto wake kabisa, ni dota wake. Na namba 2 nikamzaa Msemwichi. Mmenipata hapo? Kwa hivyo nikiwa Taita hapa Mwatate, niko kwa mawifi zangu na mashemeji zangu. Wapi kelele ya Mheshimiwa Shake? Wapi nyumba ya Daktari William Samoei Ruto? Wapi kelele ya waziri, waziri wa kujituma, kijana ngangari, kijana chonjo, simba wa pwani la Kenya, Ali Hassan Joho. Naona hapa watu wale wasema hayawi hayawi huwa Shake aliwaambia atawaletea viongozi Kenya nzima, ameleta hakuleta. Jamani, tanga kusema suvishwa pete, hebu tumpatie kelele yake Shake, Shake, Shake. Hapo ukiangalia Wabaluhya community wako hapa, kina Baraza wako hapa na wengine. Ukiangalia watu wa kutoka Bonde la Ufa wako hapa. Ukiangalia watu wa Tana River kina Yakubu wako hapa, kina Amina Mnyazi kutoka Pwani, kuna watu wanakuja wa kutoka Nyanza kina Nyamita, kina Fatuma Full Network, kuna kina Osoro kutoka the Abagusi, kuna Kimani Ichung'wah kutoka Mulima na Sabina Chege. Yani, that is what we call one country, one people and one republic called Kenya. Na hiyo ndio ajenda ya Daktari William Samoei Ruto to unite over 45 tribes za Kenya, kuwaunganisha na tujiite wa Kenya kama majirani zetu wa Tanzania. Wako watu makabila zaidi ya 120, lakini huwezi kusikia akikwambia, oh, mimi ni Msukuma, mimi ni Muhehe, mimi ni Mnyamwezi. Utasikia mimi ni Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Kwa hivyo William Samoei Ruto anataka tuwe wa Kenya na tujiite wa Kenya. Mahali ulipo ukiwa Mwatate, you have the right to get development kama yule mtu yuko kule sehemu ya Lugari, kama yule yuko Kirinyaga, kama yule yuko Nairobi. Na hiyo ndio taifa la Kenya ambalo tunalihitaji. Leo huyu Shake, mimi nilikuwa nikikaa naye kila siku nasema, lakini huyu Shake ukimwona kwa sura wamwona polepole, lakini bungeni we moto wa kuotea mbali, my friend. Si maneno ya human wildlife conflict. Kila saa watu wangu wamepigwa na ndovu, watu wangu wamefanyiwa nini, tunataka tupate hiyo compensation, ukuta ujengwe. Haya, ukimaliza jamani, mambo ya mining, watu wangu jamani, mining inafanywa hawapati chochote. Ameweka motions, ameweka statement, na leo you have the answer from Waziri Ali Hassan Joho. Atatuambia leo katika mambo ya madini, Mdavida, Mtaita lazima afaidike kutokana na rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika Taita Taveta. Kweli ama si kweli? Mbuga za wanyama ziko hapa, alhamdulillah. Mimi nakwambia mambo ya kwamba tena ukaangalia mbuga za wanyama, date yangu ya kwanza ilikuwa Taita hapa kuangalia mbuga za wanyama, na ndio mkaingiana mpaka mkaza kina Wakesho. Kwa hivyo hizo mbuga za wanyama lazima zimfaidishe Mtaita, na Mtaita atoke katika umaskini aweze kujitegemea na awe anajivunia kuwa kama Mkenya.